Bwana apewe sifa.
My trust is in you.
Nimeokoka asubuhi ya leo. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya kuniokoa na kunilinda wiki nzima.
Ancient of days.
Huwa nasema si kawaida kuona wiki nyingine ama siku ingine mpya, ila ni Baba amefanya tuone siku kama ya leo. Ninataka nikukaribishe msikilizaji wangu siku ya leo katika ibada ya leo, na ndio tukaweze kubarikiwa na neno la Bwana katika jina la Yesu. Kuna neno ambalo Mungu ameweka katika moyo wangu na imani yangu ni ya kwamba neno hili litakuwa la baraka kwako katika jina la Yesu. Na ujumbe wangu siku ya leo nataka kuzungumza kuhusu mwizi, na neno hili linatoka katika kitabu cha Yohana, John 10 and verses 10. Maandiko inasema, the thief comes only in order to steal, kill and destroy. I have come in order that you might have life, life in all its fullness. Baba, naomba ulibariki neno lako kwa jina la Yesu Kristo. Ninapolinena, mtakatifu wa amani, neno hili wacha likawe na uhai, likawe na nguvu. Ninaondoa kila vipingamizi vyote vya shetani kwa jina la Yesu. Wacha neno hili likaweze kuwa la baraka kwa maisha ya msikilizaji wangu. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amina. Maandiko imetuambia ya kwamba katika Yohana 10:10 ya kwamba shetani akija anakujanga ni kwa sababu ya mambo matatu. Na mwizi huyu ambaye ninazungumza ni shetani, sio mwizi ambaye huwa anavunja manyumba ama anafanya uharibifu katika dunia ama anaenda kufanya maovu wakati watu wamelala. Ninazungumza kuhusu mwizi ambaye ni shetani. Na tumesoma neno la Mungu takatifu ya kwamba kazi ya shetani anapokuja, ambaye anaitwa mwizi kwa sababu shetani ni mwizi. Mwizi huu ambaye ni shetani huwa anakuja kwa maisha ya mtu, kwa maisha ya Mkristo akiwa na mambo matatu. Aje aibe, ya pili aje auwe, na ya tatu aje aharibu. Msikilizaji wangu, ninaponena nawe siku ya leo, ningetaka unishike na unielewe ya kwamba mwizi huu ambaye ninazungumza, hata ukiangalia mwizi wa kawaida hajawahi enda kuiba mahali kwa nyumba ambayo ni empty, ambayo haina chochote. Huwa mwizi wa kawaida mwenye huwa anasumbua watu, anaenda kuiba vitu na mali yao, huwa ana investigate, anajua mahali na nyumba ambayo ninaenda kuvunja na kuiba kuna vitu, na anajua ninaenda kuiba hii. Hata mwizi ambaye ninazungumza nawe siku ya leo ambaye ni shetani hawezi akaiba mtu yeyote. Sio mtu yeyote ambaye adui shetani huwa anakuja kuiba. Na Bwana ameangalia akaona ya kwamba ndani yako kuna kitu, ndani yako kuna huduma, ndani yako kuna maisha mazuri, na ndani yako kuna kitu cha dhamana zaidi. Na wewe ndiye ninazungumza nawe, adui shetani target yake kwako, anataka aibe huduma yako, aibe imani yako, aibe wokovu wako. Na Roho wa Mungu akawa akinizungumzia ya kwamba saa hii ni wakati kanisa, hata kama tuko manyumbani, ni kwa sababu ya janga hili. Saa hii ndiyo wakati tunafaa kuinua maombi zaidi. Saa hii ndiyo wakati tunafaa kusimama zaidi. Kwa maana Roho wa Mungu akawa akinizungumzia, adui shetani ameinuka kwa njia kubwa sana, na ameinuka kwa maisha ya Wakristo, na ameinuka kwa maisha ya wahuduma, na ameinuka kwa maisha ya watumishi wa Mungu. Ndio aje aibe, kwa maana anatangulianga na kuiba. Ameangalia imani iliyo ndani yako. Hiyo ndiyo shetani anataka kuiba wakati huu. Na ndiyo nimekuja kukuambia tunahitajika kusimama zaidi na kulitia jina la Bwana, kwa sababu shetani ambaye ni mwizi anatangatanga akitafuta wewe, akitafuta imani yako, akitafuta maisha yako, anatafuta watoto wako, anatafuta mume wako, anatafuta mke wako, anatafuta ndoa yako, anatafuta kazi yako, anatafuta huduma yako. Na ndiyo nimekuja kukuambia siku ya leo, tunahitajika kusimama na kupingana na kukatana na shetani, ndiyo asiibe maisha yetu katika jina la Yesu. Msikilizaji wangu, siku ya leo ninakueleza kwa uwezo wa Bwana. Saa hii wakati unaona tuko manyumbani, Waimbaji ambao mlikuwa mnaimba katika nyumba ya Bwana, jueni ya kwamba adui shetani anawatafuta aibe huduma ile ya uimbaji, anawatafuta ndiye akaweze kuwaiba na waondoe na wapeleke katika ulimwengu. Ndiyo nimekuja kukuambia msikilizaji wangu, kazi ya mwizi ni mambo matatu, na yule ambaye anatafutwa shetani aibe huduma, akisha manage kuiba huduma, cha pili anaua. Haleluya! Ni Mungu atusaidie watu wa Mungu, kwa maana shetani akiiba, akishaiba hiyo imani yako, kile huwa anafanya ni kuua imani yako. Ana make sure ameua imani, hautasimama tena. Ana make sure ameua hiyo huduma, ana make sure anaua hiyo jamii, ana make sure anaiba maisha yako, alafu anaharibu. Wapendwa, nimekuja kukuambia siku ya leo, tunahitajika kusimama zaidi. Roho wa Mungu akawa akinizungumzia kwa njia kuu sana katika moyo wangu. Saa hii si wakati wa kulala, saa hii si wakati wa kuangalia mambo ambayo haitusaidii. Ni wakati wa Kristo wa kusimama, tuweze kupigana na shetani, tuweze kukatana na yeye, ndiye asiibe watoto wetu. Nikawa nikiambia Bwana atusaidie. Saa hii ni wakati watoto wetu wanafunzi wako manyumbani, tusiposimama kanisa, tusiposimama wazazi, saa hii ndiyo generation ya vijana. Shetani anataka kuiba ndiye akaweze kuwaharibu, ndiyo tusikuwe na generation ya kesho. Ndiye anataka kuua vijana wetu, ndiye anataka kuharibu vijana wetu, awaharibu na madawa za kulevya, awaharibu na bangi, awaharibu na mambo mabaya. Saa hii ndiyo wazee wanashikwa na shetani. Amekuja kuiba wazee, amekuja kuiba wamama, na amekuja kuiba huduma za watu. Lakini nimekuja na neno la Bwana siku ya leo kukuambia ya kwamba maandiko imetuambia vizuri, kama vile tumesoma neno la Bwana, hata kama kazi ya shetani anakuja kuiba, anakuja kuua na anakuja kuharibu, lakini Yesu Kristo alikuja ndiyo tuwe na uzima na tuwe na uzima tele. Tunahitajika kutangaza uzima katika huduma zetu, tunahitajika kutangaza uzima katika ndoa zetu, tunahitajika kutangaza uzima katika imani zetu, tunahitaji kutangaza uzima kwa maisha ya vijana katika jina la Yesu. Ni wakati tunahitaji kuita Yesu Kristo, kwa maana yeye shetani alikuja kuiba, kuharibu na kuua, lakini Yesu Kristo alikuja kuleta uzima, na uzima ule ndiye anataka kuleta kwa maisha yako. Uzima huu ndiye anataka kuleta kwa hii ndoa. Uzima huu ndiye anataka kuleta kwa huduma hii. Uzima ambao Yesu anazungumza ndiye anataka kuleta kwa maisha yako katika jina la Yesu. Wapendwa na wasikilizaji wangu siku ya leo, hata kama ninazungumza nawe ambaye unaweza niambia, kwa maana mwanadamu huwa anajijua na anajielewa. Inaweza kuwa wewe uliibiwa, inaweza kuwa uko katika stage adui hata ameua ndoa yako. Ukiangalia ndoa hakuna ndoa, ukiangalia huduma hakuna huduma, ukiangalia imani yako kabisa unaona imani yako adui ya shetani aliweza kuua. Nimekuja kukuletea neno la Bwana ambalo liko na uhai. Tukiangalia neno katika kitabu cha Yohana, the same John chapter 8 and verses 12. Maandiko ya Mungu inatuambia ya kwamba Jesus spoke to the Pharisees again. Akawaambia, I am the light of the world. He said, whoever follows me will have the light of life and will never walk in darkness. Ninanena nawe msikilizaji wangu, hata kama maisha yako adui ameiba, ameua na ameharibu, tunahitajika kuita I am. Yesu Kristo akaambia Mafarisayo ya kwamba I am the light of the world, ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwangaza wa dunia nzima, na huyo ndiye unahitaji akaweze kukuangazia. Na akawaambia, whoever follows me will have the light of life and will never walk in darkness. Yeyote ambaye atafuata Yesu Kristo, maandiko inakuhakikishia ya kwamba atakuangazia Maisha yako itakuwa na mwangaza na itakuwa na uzima na hautatembea katika giza tena. Nimekuja kukuambia shika Yesu na ushike zaidi. Unahitajika saa hii kufuata Yesu zaidi katika jina la Yesu. Kwa maana nasema I am. Wacha I am awe kwa maisha yako. Wacha I am akuangazie. Wacha I am akaweze kuinua hiyo maisha na huduma yako katika jina la Yesu. Hata kama maisha yako adui ameifanya namna gani, wacha tujue ya kwamba kuna Yesu Kristo ambaye anatuambia ni I am. Nikimalizia nikisoma tena katika Yohana 11. Yohana, that is John 11 and verses 25. Maandiko inasema ya kwamba tena akaongea akasema, Jesus said to her, I am the resurrection and the life. Those who believe in me will live even though they die. Ya kwamba ninanena nawe msikilizaji ambao ulikuwa unaniambia kabisa, mchungaji, maisha yangu yameuliwa, huduma yangu imeuliwa, imani yangu imeuliwa. Jua ya kwamba I am, he is the resurrection. Na huyo ndio unahitajika, kwa maana nasema yeyote atakayeniamini ataishi hata kama amekufa, hata kama ndoa yako imekufa, hata kama imani yako ilikuwa imeuliwa na shetani, hata kama huduma yako shetani ameua, hata kama maisha yako adui ameua, ninataka ukaite I am, umwambie I am, kuja ufufue maisha yangu. I am, kuja ufufue imani yangu. I am, kuja ufufue huduma yangu katika jina la Yesu. Na unapomuita ataleta uzima katika maisha yako. Wapendwa, nimekuja kukutangazia siku ya leo ya kwamba ni wakati Roho wa Mungu alinizungumzia. Tusimame zaidi kanisa, tuamuke zaidi kanisa, kwa maana shetani anataka kuiba na kuharibu na kuua. Tutangaze ya kwamba watumishi wa Mungu hawatauliwa, wahuduma hawatauliwa, oh, kanisa halitauliwa, wazee hawataibiwa, oh, vijana hawataharibiwa katika jina la Yesu. Hayo ndiyo maombi nataka tutaweza kuomba tunapoendelea katika jina la Yesu. Tuambie Yesu tunakuhitaji katika maisha yetu katika jina la Yesu. Ninataka nikaweze kuomba nawe msikilizaji wangu katika jina la Yesu. Hata kama maisha yako imeibiwa, hata kama hata kazi yako imeibiwa, hata kama maisha yako yote imeibiwa, tumeona Yesu Kristo ametuambia yeye ni I am. Tunamuhitaji siku ya leo katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amini nami ukiwa mahala pale, ndiyo kama maisha yako imeuliwa, imeharibiwa ama imeibiwa, siku ya leo kuna Yesu Kristo ambaye anatuambia tukimwamini atafufua tena, ambaye anatuambia tukimfuata atatupea mwangaza na hatutatembea katika giza tena. Ninakuhakikishia ukifuata Yesu, giza atakuondolea. Hautatembelea kwa giza, hautakaa kwa giza, lakini Yesu Kristo atakuongoza na atakuangazia kwa jina la Yesu. Baba, ninaombea msikilizaji wangu siku ya leo. Ninatangaza kwa uwezo wako na kwa nguvu zako neno hili ambalo uliweka katika moyo wangu. Ninaombea msikilizaji huu, ikiwa maisha yake ilikuwa imeibiwa, ikiwa ndoa yake ilikuwa imeibiwa, huduma na imani yake, Bwana unatuambia ya kwamba wewe una uwezo, ulikuja kuleta uzima na uzima tele. Ninatangaza uzima katika ndoa na maisha hii na imani ya msikilizaji wangu. Wote ambao wameibiwa, Bwana, ninatangaza urejesho. Wote ambao huduma zao na maisha yao yameuliwa, Bwana, ninatangaza ukaweze kuleta uhai tena katika jina la Yesu. Wewe uko na uwezo hata wa kufufua vitu ambazo zimekufa. Fufua hii huduma, fufua hii imani, fufua hii maisha, fufua hii ndoa, fufua huyu kijana, huyu mzee na huyu mama kwa jina la Yesu. Wale wote wameharibiwa na shetani, Watoto wetu huenda vijana wameharibiwa na madawa ya kulevya, wameharibiwa na bangi, lakini nimekuja kwa neno lako na kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, ya kwamba siku ya leo kuna urejesho wa vijana, kuna urejesho wa mama, kuna urejesho wa wazee, kuna urejesho kwa huduma, kuna urejesho kwa imani katika jina la Yesu. Bariki msikilizaji huu na uinue huduma yake kwa jina la Yesu Kristo uliye Mungu na mkombozi wetu, ninaomba na kuamini. Inaweza kuwa kuna mtu amesikia neno hili na anasema kweli adui alikuwa ameua maisha yangu, na anaweza taka kurejea kwa Mungu ukaweze kumpokea tena. Rudia maombi haya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nimekuja kwako, nimetubu dhambi na makosa, nisamehe. Jina langu lifute kwa kitabu cha kuzimu, liandike upya kwa kitabu cha uzima. Nimeokoka, nitakutumikia, nijaze na Roho wako. Nimeokoka kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Nimeokoka na kuamini. Ninaomba Mungu wa amani akaweze kukubariki. Tukutane mara tena wiki ijayo kwa jina la Yesu. Bye bye. Shalom.
Lion of Judah, my trust is in you. Ancient of Days, my trust is in you. I am.